Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Le Babas, ila hapa tulipo ni Engutoto katika jiji la Arusha, maeneo ya Njiro, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuhitimisha siku tano za sintofahamu ambazo tulianza kuripoti kuanzia siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, tukiangazia safari ya mwisho ya marehemu huyu mfanyabiashara anayekadiriwa kwamba ni bilionea enzi za uhai wake Christian Peter Temu. Na leo hii tumekuja hapa tukihitimisha safari yake ya mwisho baada ya eneo hili ambalo liliamliwa na yeye enzi za uhai wake, huku shahidi akiwa ni mke wake Hyacinta Kilawe ambaye yeye alieleza kwamba enzi za uhai wake marehemu alitaka kuzikwa hapa. Habari hii huenda ikaandika historia mpya katika hukumu za kimahakama, lakini pia katika ripoti za taarifa za kijamii, maana ilishazoeleka. Utata huenda ukatokea wakati mtu amefariki, ikiwa mke anataka mume azikwe kwenye eneo ambalo tofauti na ndugu wanalohitaji. Mathalan, mimi ni Mchaga, naishi Arusha, mke wangu akataka nizikwe Arusha, ndugu zangu wakataka nikazikwe Marangu kule kwetu. Kwa hiyo mvutano huo ndio ambao ulikuwa umezoeleka, lakini kisa hichi cha habari hii kimekuwa tofauti sana kuanzia siku ya kwanza tuliripoti tarehe 1, ambapo Bi Hyacinta Kilawe alienda kuomba oda ya mahakama kuzuia mume wake asizikwe, akieleza kwamba kuna mvutano wa eneo analoenda kuzikwa mume wake. Huyu mwanaume alikuwa na maeneo mawili kwa sababu alikuwa ni tajiri, alikuwa na maeneo tofauti tofauti mengi na makubwa ambayo yalikuwa na hadhi ya yeye kuzikwa. Sasa ndugu wa mume walikuwa hawahitaji hata kumsafirisha kwenda kumzika kwao Kilimanjaro, ila walitoa haki ya kuzikwa katika maeneo ambayo anayamiliki, lakini wakawa wamechagua eneo jingine ambao tunaweza tukaliita eneo B. Mke akasema hapana, mume wangu alitaka azikwe kwenye eneo A, eneo B ni la kwake, lakini ametaka azikwe kwenye eneo A. Kwa hiyo ndugu akasema hapana, sisi tumeamua azikwe kwenye eneo hili. Kwa hiyo akasema enzi za uhai wake marehemu alieleza kwamba anataka azikwe kwenye eneo A ambayo tupo hapa leo. Akaenda mahakamani kuweka zuio kwa sababu ndugu tayari walikuwa wamekwisha chimba kaburi ile siku ya tarehe 1, na maandalizi ya msiba kwa maana ya mazishi yalikuwa yamekamilika. Kilichokuwa kinasubiriwa tu ni mwili utoke mochwari katika nyumba ya kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa Mount Meru jijini Arusha na kwenda kuzikwa. Kwa hiyo yeye akaenda kuweka zuio huyu mwanamke mahakamani, na mahakama ikaeleza kwamba siku ya tarehe 2 ingetoa hukumu ya kipi ambacho kinapaswa kifanyike baada ya kuuzuia ule mwili kutokana na lile ombi la mke wa marehemu. Na hukumu hiyo ikatoka siku ya Alhamisi ambapo mahakama ilieleza kwamba mke kwa sababu ameonyesha vyeti vya ndoa na ndugu wa mume ambao walishtakiwa watatu akiwemo mjomba na mdogo wa mtu wa marehemu na ndugu mwingine, kwa sababu walishindwa kufika mahakamani, basi ilisikiliza kwa upande mmoja, lakini ushahidi uliopelekwa mahakamani ukiwemo cheti cha ndoa kikithibitisha kwamba walifunga ndoa, lakini pia vyeti vya watoto kuthibitisha kwamba ni mzazi mwenzake. Mahakama ikaeleza kwamba kwa mila na tamaduni za Kiafrika mwanamke ana haki ya kubeba au ya kushiriki kwenye mazishi ya mume wake, na malalamiko ya Bi Hyacinta ilikuwa kwamba hajashirikishwa na ndugu wa mume katika namna ya kumpumzisha mume wake. Baada ya mahakama kujiridhisha kwa sababu hizo, ikampa nguvu ya kusimamia mazishi Bi Hyacinta na kushauriwa awashirikishe ndugu wa mume katika mazishi atakayoyaandaa. Kuanzia Alhamisi, leo ni siku ya Jumamosi ambapo tuko katika eneo ambalo anadai kwamba mwanaume wake marehemu Christian alieleza kwamba angepaswa kupumzishwa hapa, na tumewaona marafiki, majirani na hata ndugu wa mume pia baadhi wapo hapa, lakini na yeye pia na baadhi ya watu ambao walikuwepo siku ya kwanza pale mochwari pia tumewaona hapa, na tupo hapa kama Global TV kukuonyesha tu safari ya mwisho ya ndugu Christian Temu, mfanyabiashara huyu ambaye alikuwa na mchango kwenye uchumi wa taifa kupitia biashara yake ya madini ambayo alikuwa akiifanya. Amezaliwa mwaka 1972 na mwaka 2024 Mwenyezi Mungu ameona inatosha yeye kuwa juu ya uso wa dunia na kuamua kumchukua aende akapumzike.
Global TV tutakuwepo live kuangazia tukio hili kuanzia mwanzo hadi mwisho ambao limeleta historia mpya ya marehemu akisema azikwe sehemu fulani, usia ule ukisimamiwa na mke wake, kumbe hali inabakia kuwa vile vile. Na huu mgogoro sasa hauhusishi maeneo tofauti, yote ni maeneo ya marehemu, lakini mke hakutaka eneo fulani liachwe, eneo fulani litumike. Huenda tu ni kwa sababu za kutimiza kile ambacho marehemu alikiongea enzi za uhai wake. Kwa hiyo tuko hapa, tuko live. Hussein yupo pia hapa kwa ajili ya kusimamia uzuri wa picha na sauti hapa, kuangazia mwanzo mwisho tukio hili ambalo lilivuta hisia za watu wengi kweli kweli. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana yetu asifiwe. Asalamu alaikum. Wasifu wa ndugu Christian Peter Temu. Kuzaliwa. Baba yetu mpendwa alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 8 1972 Sanya Juu. Ubatizo. Baba yetu mpendwa alibatizwa katika parokia ya Sabuko mwezi wa 12 1972. Ekaristi. Baba yetu mpendwa alipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu katika parokia ya Sabuko Sanya Juu. Kipaimara. Baba yetu mpendwa alipata sakramenti ya kipaimara katika parokia ya Mtakatifu Jakobo Mitume Moshono jijini Arusha. Ndoa. Baba yetu mpendwa alipata sakramenti takatifu ya ndoa tarehe 16 mwezi wa 8 2020 katika parokia Mtakatifu Jakobo Mtume Moshono jijini Arusha. Elimu. Baba yetu mpendwa alipata elimu ya msingi katika shule ya Karansi Sanya Juu mwaka 1987. Kazi. Katika kipindi chote cha uhai wake, baba yetu mpendwa alijishughulisha na biashara ya madini. Watoto. Baba yetu mpendwa alifanikiwa kupata watoto 7, wa kiume wawili na wa kike watano. Ugonjwa. Baba yetu mpendwa alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya kifua kuanzia mwaka 2017 hadi umauti ulipompata tarehe 25 mwezi wa 9 2024. Matibabu. Baba yetu mpendwa alipatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali hapa Tanzania ambazo ni Kibong'oto, St. Joseph, NSK na Nairobi hospitali. Akapata nafuu na kuendelea na shughuli zake za kila siku kabla ya kuzidiwa mwaka 2023 ambapo alianza matibabu tena katika hospitali ya Moyo Arusha na baadaye kupewa rufaa kwenda hospitali ya Taifa Muhimbili mwezi wa 9 2024 hadi hapo mauti ulipompata tarehe 25 mwezi wa 9 2024. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa dhati kwa padri aliyetuongozea ibada hii ya kupumzisha katika nyumba yake ya milele baba yetu mpendwa. Pili, madaktari wa hospitali zote ambazo baba yetu alipatiwa matibabu. Tatu, kuishukuru kampuni ya California Mining, wakurugenzi pamoja na wafanyakazi wote kwa kushirikiana nasi kwa hali na mali kuhakikisha baba yetu mpendwa amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Nne, kuishukuru mahakama kwa kutupa haki ya kumpumzisha baba yetu pamoja na ndugu jamaa, marafiki na majirani kwa kushirikiana nasi katika kipindi hiki cha majonzi makubwa katika familia yetu. Mungu awabariki wote. Baba yetu mpendwa Christian Peter Temu ameacha mke mmoja na watoto 7. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Tuna kila sababu ya kumpongeza binti yetu kwa kusoma wasifu, kuweka hayo makofi kama ameamua kuyapiga Mheshimiwa Padri hayatoshi kwa binti huyu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.